Naam, karibu sana ndugu. Leo tunaenda tukaangalie ufugaji wa kuku wa asili au kuku wa kienyeji, lakini tunaenda kutumia ile njia ya ufugaji huria ambao ni maarufu sana unatumika kwa kuku hawa. Ndugu yetu, kuku hawa wanaweza kukuletea faida kubwa sana, lakini lazima ujue ni mambo gani ambayo unaweza kuyafanya au unatakiwa uweze kuyafanya ili kuhakikisha basi ufugaji wako unakuwa bora, na uzingatie vitu gani kuhakikisha kwamba ukiongeza tu kwenye ufugaji wako huo, tunaamini kabisa vitaweza kukusaidia wewe katika kuimarisha ufugaji wako wa kuku hawa wa kienyeji au kuku asili kwa njia ya ufugaji huria. Kumbuka kuna ile njia ya ufugaji wa nusu huria ambapo kuku wanakaa ndani kwa muda alau na wanatoka nje kwa muda fulani. Yaani labda asubuhi unawafungia ndani, lakini jioni unawafungulia. Lakini vile kuna ule ufugaji wa ndani moja kwa moja. Mara nyingi sana wanatumika kuku wa kisasa au kuku chotara, unaweza kuwafungia ndani moja kwa moja. Sasa katika kuku wa kienyeji ndugu yetu, kuna vitu unatakiwa uweze kuviongeza. Vitu hivi saba ambavyo tumekuletea sisi kama Agalus Online TV, tunaamini kabisa vitakusaidia katika ufugaji wako. Lakini tukuombe kitu kimoja, kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, basi tunakuomba uweze kujiunga, na utajiunga kwa kuweza kusubscribe. Utabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kufanya hivyo atabadilika rangi, anakuwa meusi, na wewe utakuwa tayari umeshajiunga kwenye channel. Kwa nini unajiunga? Unajiunga kwa sababu ili uweze kuwa mwanafamilia katika chaneli hii na uweze kupata kile tunachokifahamu sisi, basi na wewe uweze kukipata pia katika shughuli zako za kilimo na ufugaji. Ndugu yetu, kuku hawa wanahitaji eneo kubwa kidogo, yani angalau uwe na eneo la kutosha, kwa sababu ukiwafuga kuku hawa kienyeji kwa njia ya huria afu ukawa na eneo ambalo ni dogo, kuku hawa watajazana sana na ni rahisi sana kuambukiza na magonjwa, kwa sababu watakuwa wanazunguka kwenye eneo lako na eneo lako ni sio kubwa, ni dogo. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto zako unahitaji eneo ambalo ni kubwa na lisiwe karibu na watu wengi. Yaani hakikisha basi unajitenga kidogo pembeni, au hakikisha basi unaweka mazingira ya usalama zaidi. Na hilo ni jambo la pili, kwamba hakikisha usalama unakuwepo, na usalama mkubwa katika kuku hawa ni hakikisha basi unatengeneza fence au uzio kuhakikisha kwamba kuku hawa hawatoki kwenda mbali zaidi, lakini pia hata usalama wa wanyama mbalimbali kama vile paka na vicheche na wadudu wengine ambao wanaweza wakala kuku, ni rahisi sana kuzuru wadudu hawa. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza usalama mazingira haya hapo. Hata wezi ni rahisi sana kuiba kuku hawa. Kwa hiyo nijitahidi kutengeneza mazingira ya usalama zaidi. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha basi eneo la nyumba yako au unakofugia kunakuwa na miti. Miti ni kwa ajili ya kivuli. Ndugu yetu, miti ni mizuri sana kupanda maeneo hayo hapo, kwa sababu ukishindwa kuwa na miti kwenye eneo lako na ukafuga kwa njia hii ya huria, ni rahisi sana kuku hawa kushambuliwa na magonjwa, kwa sababu kutakuwa hakuna kivuli. Kuku apende sana jua. Kwa kipindi cha jua kali, kuku hawa huwa wanakaa chini ya miti kwa ajili ya kutafuta kivuli, lakini pia itawasaidia hata katika mfumo wao wa joto. Mfumo wa joto kwenye miili yao itawasaidia kwa kiasi kubwa sana. Na jambo la nne, ndugu yetu, unatakiwa uweze kuhakikisha vyombo na chakula vinakuwa karibu na nyumba yako. Yaani labda kwenye miti pale chini au karibu, yaani maeneo kwenye nyumba yako, na kisha unaweka vyombo vya maji na chakula vinakuwepo tu nje. Pamoja unafuga na ufugaji wako huria, hakikisha basi unaongeza chakula cha kuchanganya wewe mwenyewe. Kwa hiyo utaangalia baadhi ya foma mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukiangalia hapo tumekuletea hiyo mfano huo formula wa hiyo ni kwa ajili ya kuku wa kienyeji ambao wanakuwa kuku ambao ni wakubwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza chakula hiki na angalau unakuwa unaweka pale maeneo ya nje. Hii itawasaidia kuku wako wasiende mbali kutafuta chakula na hawatakusumbua sana. Na tunahakikisha kabisa kwamba kama utaongeza kwenye chakula hapo, kuku wako watataga vizuri na unaweza ukapata mayai mengi au kuku wengi kwa muda mfupi sana, kwa kuwasaidia tu kuwachanganyia kwa chakula kiasi kidogo. Na kuku wa kienyeji ndugu yetu hawahitaji sana mambo mengi sana kwenye chakula chao. Yaani wao ni chakula tu kidogo tu. Ukiangalia mfano huu wa formula, ni formula rahisi sana ambayo unaweza ukaitengeneza hata mwenyewe nyumbani kwako kwa hapa kuku hawa ili waweze kuku, yani kuweze kuwasaidia kwa katika kuimarisha afya yao. Na jambo lingine ni swala la chanjo. Ndugu yetu, watu wengi hawajisahau. Chanjo kuku hawa hawahitaji, kwa sababu hawashambulii sana magonjwa, wanakuwa imara sana. Kwa hiyo hata chanjo zao zinakuwa sio nyingi sana utofautisha na wale kuku chotara au kuku wa kisasa pure. Kwa hiyo kuku hawa wanashambuliwa sana magonjwa makuu matatu. Magonjwa hayo ni magonjwa kama ya kideri, lakini ugonjwa wao mkubwa ni ugonjwa wa mafua au kikohozi, lakini vile vile magonjwa ya typhoid.
Kwa hiyo ukiwa na dawa ambazo unakuwa nazo ndani, ndugu yetu, unakuwa nazo dawa hizo za magonjwa hayo matatu. Lakini kideri au mdondo au Newcastle, huu ni ugonjwa ambao wenyewe hauna dawa. Kwa hiyo unatumia chanjo. Kwa hiyo jitahidi uwe na tamaduni ya kuandika chanjo. Chanjo ya kideri ndugu yetu inatolewa kila baada ya miezi 2 hadi miezi 3. Unakuwa watu unajenga utamaduni wa kuwapa kuku wako hawa wa kienyeji mara kwa mara hiyo chanjo. Tunakuhakikishia kabisa ugonjwa wa mlipuko hata kama utatokea kwa jirani yako, kuku hawa hata kama kichanganyika, kama ulikuwa unapata chanjo vizuri kila baada ya miezi 2 miezi 3 unawapa chanjo, hawataweza kushambuliwa kabisa na kideri. Na unaweza ukasikia tu vifo kwa majirani zako, kwako wewe usisikie changamoto kama hiyo. Lakini pia hakikisha unakuwa na hizo dawa za hayo magonjwa matatu makuu ambao wanashambulia sana kuku hao. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa zinatibu magonjwa yote matatu kwa mara moja. Kwa hiyo ukipata dawa aina moja ambayo ni nzuri zaidi ambayo inatibu magonjwa ya kikohozi, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya coccidiosis au kuhara damu kwa kuku hawa. Kwa hiyo ukiwa nayo hiyo moja tu ndani kwako, ukiwa tena gramu 100 itakusaidia sana sana katika kuhakikisha ufugaji wako wa kuku wa kienyeji unakuwa salama zaidi. Ndugu yetu, jambo la saba ni kuhakikisha basi eneo linalokuzunguka kunakuwa na mboga mboga au majani kwa ajili ya kuku hawa. Kuku hawa ndugu yetu wanapata changamoto sana ya upungufu wa vitamini A, na vitamini A inapelekea matatizo ya kwenye macho. Kwa hiyo unahakikisha kwamba eneo la nyumba yako unaweza kupanda mboga au unapanda baadhi ya majani ambayo wanaweza wakala kuku hawa.
Video zetu uweze kujifunza zaidi aina mbalimbali za majani ambazo wanakula kuku au mboga mboga ambazo wanazokula kuku. Tumekuletea video, kuna majani kama aina 10 hivi. Tunaamini sio lazima yote 10 uweze kuyapata. Utaangalia yale ambayo yanapatikana kwenye eneo lako na wewe utaweza kuyapanda au ukajua yanapatikana wapi. Kwa sababu mengine labda ni unaweza tukaenda tu kama labda sokoni ukaenda kununua. Mfano kama cabbage unaweza ukanunua tu sokoni, au mboga mboga kama mchicha au Chinese unaweza ukanunua sokoni na ukaweza kuwafungia kuku wako, au ukaning'iniza tu eneo la nyumba yako na kuku wao wakaanza kudonoa au wakaanza kula, watapata faida kubwa sana kupitia mboga mboga na majani. Kwa hiyo fanya hivyo, kama huwezi kupanda kwenye eneo lako unaweza ukafanya kwa njia kama hiyo. Lakini tuhakikishe kabisa swala la afya yao itakuwa nzuri sana, kwa sababu majani yanasaidia kwa kasi kubwa sana ya kuimarisha afya ya kuku hawa. Sasa hayo ni mambo saba ndugu yetu, tunakuhakikishia kabisa kama utaweza kuyafuata yataweza kusaidia sana sana katika kuimarisha kuku wako hawa wa asili au kuku wa kienyeji katika ufugaji huu aina ya huria, au wale kuku unawaachia nje na wanajitafutia chakula wenyewe, lakini wakati huo umezingatia haya tuweze kukwambia hapa. Tunahakikisha kabisa ufugaji wako utakuwa salama zaidi. Hayo yalikuwa hayo mambo saba, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa kwenye somo hili, unaruhusiwa pia kucomment hapo na sisi tutaweza kukujibu. Lakini kama una changamoto nyingine yoyote tofauti na somo hili la leo, pia unaruhusiwa kucomment na sisi tunakujibu. Sio lazima liwe la kuku tu, hata kwenye kilimo cha aina yoyote, wewe comment tu hapo na sisi tutakusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba zoezi za au shughuli za kilimo na ufugaji zinakuwa vizuri na wewe unaweza kupata faida katika shughuli zako hizo
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji.
unazozifanya.
Agalus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, Agalus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.